Right up.
Yeah. Make it say, no limit.
Bwana huyu anaitwa Doggy Man Dog au Daddy Master.
Mb Dogg, umekuwa kimya sana kwa kipindi kirefu na raia design kama wamemisi mziki wako mzuri. Je, kitu gani ambacho unaona kimemiss kinoma noma kwenye mziki?
Hii ni Bongo Flava tunaiona kama imeyumba hivi. Kuna Unigeria, kuna Usenegali, kuna Uportugali, kuna nini. Lakini mimi nataka waletee ile flavor ya Bongo Flava, yani Bongo Flava Komoro of Bongo Flava ambayo ndio ulizoeleka. Mimi na mimi nitarudisha tu muziki ule na watu watapenda kitu ambacho kitafanyika.
First time niliona kwamba ulirudi kwenye game au sio, lakini baada ya muda mfupi design tena ukarudi tena chini. Je, tutegemee nini kwamba ujio wako huu mpya utarudi tena kama mara kwanza then utapotea ama vipi?
Mipango itakavyokuwa na ikipangwa vizuri, kurudi chini kunatokea tu kwenye maisha, kwa sababu hakuna mtu anapenda kurudi chini, lakini katika maisha kuna kupanda na kushuka viazi. Ila naamini kama nitakaa kwenye site kuna vitu nimejifunza, kurudi itakuwa pakuchelewa kidogo, kwa sababu naamini kuna nyenzo nyingi nazo before na nilizozisoma baada. Kwa hiyo watu wategemee kwamba mshindo unaweza ukawa ni mshindo wa kimalaika hivi kiaina.
Wewe ni msanii ambaye tumekunote kitofauti sana kwa sababu wasanii wengi sana wanategemea kwenye kiki kwamba mtu anafanya kick then ndo anapush mziki wake, lakini wewe umekuwa ni tofauti. Je, tupe siri ya mziki wako na kiki, kwa nini upo mbali sana na kiki tofauti na wasanii wengine ambao tumewazoea?
Yaani mimi na kiki ni vitu viwili tofauti, lakini kwa sababu ni sehemu, siku hizi kiki ni sehemu ya katika mziki yani. Yaani kiki ina nafasi kubwa kuliko hata wimbo ambao unauandika. Kwa hiyo tutaangalia na watu wanaofanya kazi. Je, mnataka tutumie mbinu hii au mnataka tumie mwenyewe nijae kwenye hii nafasi mpaka ya kiki, alafu tuangalie. Vyote vinawezekana, lakini siviamini sana kiki kwa sababu haikuwa utamaduni na desturi tangia awali katika mziki. Na mfano tulikuwa tunapiga shuti tu, watu wanalala kushoto, mpira kulia hivyo.
Okay, design kama ungechagua swali hili ni swali la kizushi. Design kama ungechaguliwa mtu ambaye unatakiwa utoe hukumu kwa Wema Sepetu pamoja na bidada Amber Rutty, wewe ungetoa hukumu gani kwa watu wawili?
Da ise, mimi unajua ni kama nani, rais wa China, lakini sasa siwezi kuzungumza sana kwa sababu sijaipata hiyo nafasi. Wanaweza wasinichague bure kwa sababu nategemea kuchaguliwa. Nikianza kusema mapema nilichokuwa nakiwaza naweza nisichaguliwe kwenye hiyo nchi. Wewe kaushe, itakayotolewa hukumu na viongozi wache ipite tu hiyo, mimi naamini itakuwa ni haki yao, kwa sababu kutokana na kitu walichokifanya itakuwa ni halali.
Au sio?
Kila kitu kile watakachochaguliwa itakuwa ni sababu ya.
So kesi nilikopo na Dogman au bana kupitia OTV bado kidogo show. I go by the name Rizvan_official. That's my name on my IG. Au sio? This is how we do. I
Yeah.
Go right up.
Yeah.